Going to Tanzania. Speaker, asante sana Mr. Speaker. Mimi nataka nichukue dakika kama ni mingi ni tatu, Mr. Speaker. Tatu peke yake. Mr. Speaker, nataka niongeleshe, mimi nitaongea mada yangu. Nataka niongeleshe mjinga mwingine kutoka kule Tanzania. Anaitwa nani? Sasuri ama anaitwa nani? Yule mwanamke alikuwa kwa Obinna. Kitu ya kwanza mimi nataka niambie huyo malaya, heshimu wasichana wetu wa Kenya. Hiyo ndo rules number one. Rules, huwezi kuja hapa Kenya, umekuja kwa show ya Obinna, alafu nadharau Kenya hapa kwa Obinna. Walai wewe, hiyo interview ningekuwa nafuatilia, ungetoka hapo kwa Obinna. Namba 2, uko na matako ya plastic. Namba 3, umejipaka, hauna sura, malaya wewe. Heshimu wa Kenya venye unaheshimu mafi kutoka kwa hiyo matako yako ya plastic. Heshimu wa Kenya. Heshimu wa Kenya. Heshimu wa Kenya. Ati wasichana wa Kenya wajui kuoga. Wewe unajua kuoga kumpafu wewe? Unajua kuoga matako kubwa kama drum? Heshimu wa Kenya kama mafi ikitoka kwa matako yako. Nimekuambia. Heshimu wa Kenya kama ukikojoa masusu yezi rudi. Wakenya ni wasichana wasafi. Wewe, heshimu wa Kenya. Hata hujui kizungu. Kenya, you are, sister, I'm learned person. Wacha kuchukua Kenya kama watu wajinga wewe. Wewe malaya. And Mr. Speaker, nikisummarize, hii Tanzania iko na upuzi sana. Unaona hii Tanzania? Hii Tanzania na huyu mama yao, huyu mama mwenye alinyang'anya mtu mwanaume, Suluhu Hassan. Wewe Suluhu Hassan na hiyo timu yako, wewe. Haki ya Mungu nyinyi nitakuja kuwatoa kutu. I'm coming to the Tanzania. When I'm coming to the Tanzania, I'm coming to do this, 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 this. Thank you.
Nataka niseme hivi. Unajua tukiangalia mambo na corruption, nataka turudi nyuma kuanzia enzi ya Kenyatta hadi tufike kwa Ruto. Maana naona saa hii mumewekea Ruto lawama ati yeye ni corrupt. Wacha tuseme hivi, tukirudi enzi ya Kenyatta, kuna mtu anajiita JM Kariuki. JM Kariuki alitaka kupigania Wakikuyu kwa sababu ya mashamba. Leo hii ako kwa hii mchanga.
Hapa kwa Aisha Fazul, hebu nikuelezee my dear, naona uko na matako baya, sio ati matako mzuri, uko na matako baya. Na hebu nikuelezee, wacha kuwaibisha watu wa Tanzania, sababu tukianza kuporomosheana matusi haitaisha. Najua ulikuwa una seek limelight, na hiyo limelight tutakupea sisi kama Wakenya, hatunyimangi watu, tutakupea hiyo free. Mimi nataka kukuelezea hivi, ule boyfriend unaweza pata Kenya, sio mtu mwingine, labda Steve Simple Boy. Hawa watu wengine wote wako occupied in their jobs, sababu hapa sisi hatupendi upuuzi. In fact, we don't do that. Sisi we don't import girlfriends. Sisi wenye tuko nao hapa wametutosha. Mambo ya kuosha, kama unajua hawaoshangi hizo vitu vizuri, then you must be a lesbian. Na hiyo tunawaheshimu watu wa Tanzania, tunajua nyinyi ni mapididi, so hata wanawake wenu lazima wakuwe ni wanawake kwa wanawake. So Aisha Fazul, tunataka utuonyeshe huo msichana mmoja Mkenya mlikuwa mnanyanyuana na yeye, ukaona hajaosha vizuri. Na hiyo usenge, sasa usenge ya wanawake utaitwa nini? Umbuzi. Hiyo umbuzi yenu tafadhali, hiyo muache na muache kabisa. So Tanzania sisi hatujawatusi, tumewaambia tu ukweli. Mkae na hao wanawake wenu na huko, hatutaki kujua ama wanaoga ama hawaogi. That is all up to us. Ama namna gani? Yes. Hii maneno by the way, kasichana ni kabaya sana.
Kwanza kananuka bila mazala.
Unajua na wa update, si ndio?
Ferus wewe. Ferus, kwanza kiweta yako iko hapa National Archive, inaomba namba kuli hapo. Ukirudi Tanzania uvuke border, ruka nayo. Ile mtoto ulitua pale River, Nairobi River. Tumeweka pale National Archive namba kuli. Kwanza wewe hiyo msichana aliona anatikisa matako kwa kiti ya Obinna hapo. Anadhani hiyo matako ndio wisdom. Let me tell you Ferus, hizo matako zako ni nyumba ya mafi.
Urudishe ujinga Tanzania. Sawa sawa. Wewe Feruzi, matako zako ni nyumba ya mafi. Hii tulijua. Hata ile kiti ulikalia Obinna, Obinna tafuta bleaching agent jiki tatu na maji moto. Usugue ya kiti msichana alikalia hapo. Alikuachia laana hapo ya Tanzania ya sulubu. Wewe Obinna, tafuta ile gunia ya makonge, upake sabuni vizuri Ario. Upanguze hiyo kitu uliachiwa laana hapo kama ujue wewe Obinna.
Sasa wacha matusi, sasa face the real issue.
Sasa Feruzi si alitusi wa mama.
So Feruz, in short unaambiwa you should woman up.
Kwani yeye alikuwa praise and worship?
Si ni woman up, sio man up, si ndio?
No, no, no. We have to respect our women, my dear friend. We have to protect our Kenyan girls, our beautiful queens, my dear friend. Sasa hii unajua mwanamke alitukana wanawake wa Kenya ni kama kunitukania demu wangu. Wewe Aisha wewe. Na hiyo shilingi yenu 10 yetu ya Kenya hapa kwenu ni bilioni 1. Mkae huko kwenu ujinga zenu huko. Kama mmeshindwa na nchi yenu mkuja tu combine mkae hapa mkuu wa Kenya.
Turudi kwa katiba je?
Mtoke huko. So mimi dear Kenyans, Bunge power.
Power.
Nataka leo kuchangia hii mada ya
Nuru Okanga pia yeye aliweza kukasirishwa na Aisha Feruzi, msichana kutoka Tanzania, vile alivyosema kuwa wasichana wa Kenya sio warembo na wajui kuoga na wako na kiburi. Nuru Okanga alisema kuwa huyu Aisha Feruzi anajifanya na matanya yake inakaa ni kama ile yenye imepoa. Sijui kama mnanipata. Na akamwambia kuwa yeye Aisha Feruzi amenusa vinembe za wasichana wangapi akasikia zinanuka ndiye aseme wasichana wa Kenya wajui kuoga. Sijui kama mnanipata. Na akamwambia kuwa hapa Kenya sisi huwa tufanyangi hiyo maneno ya wasichana kwa wasichana kufanyana. Sisi tunapenda wanawake wetu na ndio kwa maana yake tuwezi kubali yeye akuje kutukana wanawake wetu afu tumwache akiwa salama. Na akasema amempatia 5 hours aweze kurudi kwao. Kama atarudi kwao, Nuru Okanga kukutana naye atamfanyia kitendo kibaya sana. Sijui kama mnanipata.
Wewe kuja hapa msichana mkongwe, ukahaha. Wewe unaoshwa alafu unasema wetu hawajui kuoga, si ndio? Wewe kwa why are you gay? Mbona unaenda kunusa wasichana wetu? Ha? Thank you baby. Mbona unaenda kunusa wasichana wetu? Hmm? Why are you nursing? Nani alikuambia? Wewe unakuja kutufunza mambo mbaya huku watu wamezoea msichana anaoleka na kijana, kijana anaoa msichana kama hawafanyi forex.
Kenya wamemripoti. Lakini nataka kusema hivi.
Roho mbaya kabisa. Mtu ameongea ukweli, ameongea ukweli pale Aisha kwamba watoto wa Kenya hawapendi kwa sababu hawajui kuoga, hawajui kujiosha.
Wewe tulia wewe, wewe tulia. Hasa kujibleach ndio kujua kuoga.
Guy.
Kujibleach ndio kujua kuoga. Wewe unaongea nini sasa? I thought uko na akili zako. Hasa hiyo kujipaka paka unakuwa Mimi ni Mkenya, yes.
Wewe ni Mkenya, si ndio? Oh.
Alafu ngoja.
Amesema anapenda wanaume wa Kenya kwa sababu wana
Nyamaza, Wakenya tunafaa kujua kitu kimoja.
Yes.
Na tukatae kabisa.
Ndio.
Kwa maana imekuja kubainika na nimefanya utafiti kabisa.
Ndio.
Tanzanians wanatutumia ili wa trend. Tanzanians wanatafuta fame na Wakenya. Wale watu sijui kama hawajui kutrendisha hashtags, hawajui kujua nini kina trendi ama shida ni nini. Manake nimeona sasa hivi wakitaka wajulikane, wakitaka jambo lao lionekane huku nje, lazima wataje Wakenya. So Wakenya na waomba wenzanguni, msikubali kutumika. Hata huyo Feruzi huyo. Sawa. Alikuwa anatafuta ajulikane.
Story umeidivert.
Shida ni tulia, shida ni kwamba kimemramba, maana sasa anaomboleza TikTok. Instagram is on the way.
Hiyo sio issue. Unanuka ama kunuki Aisha?
Oshe kusikia harufu wewe hapa ndani. Nitakuzama. Ushe kusikia harufu hapa ndani.
Aisha, wacha.
Ushaiona ng'ombe inaambia kuku haijui kutoa maziwa, ama ushaiona kuku inaambia ng'ombe haijui kutaga mayai? Hiyo ni kitu moja inaitwa irony. Kwa nini nimekuambia hivyo? So kuna huyu mdem aliambia mademu wengine that hawajui kuoga,
Hawajui kujiosha vizuri.
but the irony part of it is that huyu mdem ye mwenyewe ajui kujiogesha.
Baada ya hapo nitampigia mtu simu ambaye ananiogesha. Mi siogi mwenyewe.
Ala, kwani kunaendaje hizi mitaa? Ni noma tena zaidi.